Sawa, unaweza kuwasikia hapo mashabiki mbalimbali ambao walijitokeza hapa Sinza Vatican kuja kushuhudia mbungi ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Premeiro de Agosto kutoka kule Angola dhidi ya Simba Sports Club. Simba wakishinda ushindi mnono wa magoli 3-1. Yuko Mzaramo hapa. Na sio anaitana na pasi milioni waukae. Na raha.
Hey. Lazima lazima, yaani siku zote na ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer amesema kila panapo uongo basi ukweli utadhihiri, na siku zote kabisa Mbaiwayu hawezi kwenda kwenye kundi la ninga, atachanika mabawa. Yaani Mbaiwayu yeye ataishi hapa hapa chini, kule mawinguni anabaki mwewe peke yake na kipanga. Kwa hiyo hawa Mbaiwayu sisi tunawaacha hapa, akienda kule upepo mkali atachanika mabawa. Umeona jana moja, watu wanaokaa wanamfananisha Aziz Ki na Chama, watu ombe radhi, tutawapiga makofi.
Kwa nini?
Yaani Aziz Ki kwa Chama wawe 10 ndo wamwingie Chama, Aziz Ki kwa Chama wawe 10. Kwa hiyo kila panapo uongo basi ukweli unadhihiri. Watu wote waliomuona leo Chama akiwa ugenini, vile vitu anavyovifanya, basi mimi nina hakika kuanzia kesho wataomba radhi kuhusiana na Chama kumfananisha na Aziz Ki, mbingu na ardhi. Sasa Chama bado hajarudi Lupaso. Ulikuwa unawaona kule anavyosha watu ugagulo, anawavisha watu shumizi, anaondoka, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo kila anayomfananisha na yule hivyo, unajua hawajajua. Jana nimeona vitu vizuri tu, mashabiki wa Yanga walianza kabisa kusema kwamba Aziz Ki huyu alivyokuwa Aseki alikuwa vizuri, wamemuona kwenye mechi gani? Mimi kila siku nasema huwezi kutegemea kumfuga fisi ukampa minofu, ukimfuga fisi umpe mifupa. Sasa wao wanamfananisha Aziz Ki kama Chama, alafu awape kitu cha Chama. Mwisho wa siku sasa wanampa kitu tofauti, fisi anaona kioja. Kwa hiyo katika hiyo tasnia ya Aziz Ki na Chama, Chama aache peke yake. Kwa hiyo waliowasajili kile ndo kitu walichonacho, wasilalamike tu, wasilalamike tu. Wamepewa tiketi bure, wameingia na zile tiketi wametoa kwa matusi. Unajua, ukisema kwamba tunawapa watu wasiojiweza ni walemavu, viwete, wasiokuwa na hela, lakini tumeona vituo cha Mbezi watu wote wamepanga foleni, wanapaki magari, wanabeba tiketi, sijui wapi huko Mlandizi, wapi kote wanapanga foleni, wanachukua tiketi za bure tu, za bure, na uwanja hawakujaza. Sasa tutawaonyesha haukujaa uwanja.
Haukujaa uwanja ule?
Nimeona mimi nilivyoangalia uwanja haukujaa,
Mzaramo uliangalia vizuri?
nimeangalia vizuri, nayo hata hapa ukitaka nikuonyeshe nitakuonyesha. Uwanja haukujaa, mapengo yalikuwa mengi mno. Sasa tutawaonyesha Jumapili nguvu ya kispika, tutajaza uwanja ule, pakutema mate kutakuwa hamna. Lazima tukaitapishe Lupaso.
Kwa kisipika kama kawaida kitafanya kazi na nyie mtaungana na semaji.
Kile akiachwi, kile akiachwi. Yeye anayofanya kazi ya ubisho afanye ya ubisho. Kazi ya Simba ni nguvu moja, lazima uwafikie watu mitaani, Buguruni, sijui wapi kule kwa mfuga mbwa, Tandale uzuri, Mbagala rangi tatu, Kiburugwa, kule kote kule kote lazima uende. Umeona, uende wakisikie kispika na wacheze Kigoma. Alafu Jumapili wakati tunatoa mwali wetu pale Kigego, ndo anakuja kumalizia na wao.
Ndio walitoa tiketi za bure. Vipi kwa nyinyi mashabiki maarufu hii?
Tiketi za bure wanatoa wao. Sisi hiyo kitu hakuna. Simba sisi uwezo
Hamasa ya kujaza uwanja?
yani apewe nani tiketi?
Tunawapelekea watu ambao pengine hawana uwezo wa kuja uwanjani na wao waje uwanjani muujaze uwanja.
3,000 huwezi kusema uwezo una. Kama una uwezo kaa nyumbani angalia kwenye TV. Lakini mwana Simba kuangalia kwenye TV hawezi. Umeme ukikatika je, atakuja pale kuona kitu original. Kule kuangalia kwa mashaka, umeme ukikatika hamna kitu, mpaka mtu aonyeshe TV kingamuzi kimegoma. Kwa hiyo mimi na hakika wana Simba wote watajaa uwanjani. Tiketi za kutoa za bure hakuna. Simba kubwa. Huwezi kukaa ukamwangalia Chama ushindwe kutoa shilingi 3,000 labda 5, unaenda kumuona Chama live. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo kukata tiketi kwa mwana Simba hiyo wanajua lazima watakata. Hao wengine waliofanya kiingilio 2,000 waliona wamefeli, wakasema sasa tufanye 3,000. Baada ya hii 3,000 tuwape bure, tusionekane, kwa sababu walifanya kwenye 2,000 wakashindwa.
Kwa hiyo wakaweka 3,000 nayo hawajajaza, imekuwa na ahueni tu basi.
Sawa Mzaramo, tuzungumzie performance ya wachezaji leo ulivyoiona.
Wachezaji wamefanya vizuri. Magoli tumeona fantastic, magoli safi kabisa ambayo nadhani hata mtangazaji kafurahi kutangaza. Umemuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amekwenda kwanza kabla ya bado goli la kwanza Agostino Okra ameweza kupembea kule akamfungisha mtu tela, akamwambia tuondoke, kampima kipimo cha uzee, we ni mzee we ni kijana mtoto. Akampima akaenda naye kwenye 18, lakini akatisha kama anapiga kule, akaitoa nje. Clatous Chota Chama alivyoreceive ile, anareceive katisha kama anapiga. Jamaa kaenda kalala chini, akasema we umelala chini, akamfunika shuka, akapiga kwenye nyavu ndogo ikasambaa. Lakini tukaja tena tukaangalia goli la pili, umeona Chama tena kachukua mtu, kachukua tena mtu, akampa Moses Phiri, shimo zuri kabisa. Phiri alivyoenda, kipa kaja na beki kaja, akatisha anapiga, kipa naye akalala, akamfunika neti, akaja kulia, akapiga goli jepesi kabisa. Lakini bado la tatu pia Chama akadribble mpira, akaingia nao ndani, kaingia akampa Kanuti, Kanuti akamsogezea Israeli Mwenda upande wa kulia, Mwenda alipiga mashine moja takatifu akafunga. Kwa hiyo magoli yote ni mazuri kwa Simba. Kwa hiyo ina maana magoli kama yale huwezi kuyapata kwa wale wenzetu. Wale wamezoea magoli yao mkokonokwa. Mkokonokwa ni vipi?
Ndio magoli gani haya?
Yale ya mvamie mvamie. Piga shuti, piga shuti goli. Sasa hayo si hatuna. Si tumepiga sambusa, mpira umeonekana mzuri kabisa.
Unaambia ile goli pia ilifungwa na Mayele jana alikuwa mpige mpapatie papatie.
Simu pale imekuja ile kageuka kapiga shuti mbali goli. Lakini sasa unaona tunaingia kwenye utukufu pale. Tunakuja tunaingia mabeki piga pasi sambusa, tunaingia mpira unakuwa ule ili ufurahi. Lakini ile kukaa mtu kapiga huko goli. Ile magoli gani bwana? Piga sambusa. Magoli yamefungwa watu burudani. Kuna baadhi hapa tuliokuwa tunaangalia nao waliangua kilio kwa uzuri wa yale magoli na utamu wa yale magoli.
Watu walilia kwa utamu wa magoli ya Simba alofungwa leo.
Yes, amelia kilio cha furaha. Wengi nimewaona wanalia, unamwangalia anashangilia, anafuta machozi. Ina maana ile furaha ya magoli yalipo. Kwa hiyo
Wanataka kuniambia kwamba Premeiro de Agosto wanapokuja kwa Mkapa mambo yatakuwaje kuwaje?
watapokuja hapa tena tunakuja kumalizia kusakafia. Kule tulishamaliza, hapa tunakuja kumalizia kilichobakia. Kwa hiyo hapa wakija tunakuja kufanya kilichobakia, lakini tutawaonyesha tu jinsi gani Simba tunavyoweza kujaza uwanja. Kwa hiyo siku hiyo uwanja utatapika vizuri na watu watavaa jezi, watapendeza kabisa. Tunawaonyesha ukubwa wa Simba. Simba ya kimataifa ndio hii. Lakini ukitaka ile timu ya bahasha shika ushindi unaipata kule. Ndio maana kwenye kimataifa hawawezi.
Pia na Simba wengi wanasema haiwezekani kwa raha ambazo tumepata leo kutokana na Simba hiyo migoli alofunga, basi tutakwenda uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kwenda kuipokea timu. Utaenda na wewe?
Lazima tuwape, tutakaa, tutaangalia hapa, tutakwenda bila wasiwasi, tutakwenda, tutawasiliana na uongozi, wanaingia saa ngapi tutajua, hata ikiwa saa 8 ya usiku tutaenda kuwapokea, kwa sababu ndo wamerudi na kitu. Sasa kama wamerudi na kitu, kwa nini tufanye hivyo? Kwa hiyo tutakuja, tutawapokea.
Wazaramo kawaida kubeba mbeleko vipi?
Ndo nakwambia, lakini wale ndugu zetu wanaenda kumalizia mechi yao, maana wamesema hapa tunalala tutashinda kule.
Utaenda naye?
Hata ile mechi na Viper walisema watashinda kule, mwisho wa siku wataangukia. Mimi nakwambia Makonde kasema watavitaha vya kuyahama, watavitafuta vya kuchacha kule wanapokwenda.
Nimekuuliza hivi, Wazaramo waga anasema jamani nipeni mbeleko nibebe mwanangu nende naye. Utakwenda kwa beba wachezaji wanarudi wako vizuri ujue.
Ni lazima. Sasa ina maana kwa nini shughuli yako iko uwanjani, kidele mwali kishafika. Sasa wewe ukae nyuma nyuma inakuwaje? Haiwezekani. Watu wataweza kuburudika, mwenye togo atakunywa, mwenye nini atakunywa maji, nini na nini, mambo yawe mambo.
Na wanasema shughuli iko nyumbani, unaoga uende wapi?
Wale wengine tunasema kabisa shughuli ikiambatana na mvua wali uliwa wima. Kwa hiyo wao wakale wali wao wima, kwa sababu wakikaa chini matope si yatarukia kwenye sahani. Kwa hiyo wakale wima huko Sudani, sie wacha tule huku, maana shughuli yao ishaambatana na mvua.
Sawa, umeweza kumsikia Mzaramo wa Simba hapo, mwanachama lakini pia shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Raha alionayo baada ya timu yake kushinda ugenini katika ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza kwa ushindi mnono wa magoli 3-1 dhidi Ya mwenyeji wa mchezo Premeiro de Agosto kule Angola. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mvunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Ball. Bila kuwasahau Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Kama unatafuta manukato basi waone Fabulous Perfume. Tufuatilie Mpenja TV kwa mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana tu kwa jina moja tu la Mpenja TV, na mimi ni Jenny Shai, mwenzangu ni Asha Kabuga.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.